SPORTSARGENT.
Baba, hadi huku. Basi poa, si ndio tunapokutana? Basi sawa, bwana, wapenzi watazamaji wa Talent Online TV, nikukaribishe leo kupitia kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Wanakiita Sport Agent. Ni wakala wako wa michezo leo. Na leo ningependa kuzungumzia issue ambayo imekuwa ina trend sana kupitia social media mbalimbali kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wazuri sana sana sana. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinaendelea ni kuhusiana na wakala wake ambaye amekuwa anafanya vitu ambavyo ni vya Kiswahili tunaita. Kwa sababu gani? Wakala huwezi ukatuambia mchezaji mara huku mara huku mara. Wakala unatakiwa ufanye uhakikishe kwamba mchezaji wako anabaki kwenye thamani. Kwa mfano, tukimwangalia wakala wa Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes, mmoja kati ya wakala ambaye amefanya jitihada kuhakikisha kwamba Ronaldo anabaki kwenye soko na bado hadi leo unamuona Ronaldo ametoka Manchester United kule, sawa, amekuja Madrid, lakini pia alikadhalika yuko Juventus. Ni kwa sababu mawakala ambao wamekuwa wakihangaika naye ama waliokuwa naye pamoja hadi leo hii wanafanya vizuri. Lakini sasa ukija kwa Mzozo ambaye ni wakala anayemsimamia Mohamed Hussein, kama wakala ninavyofahamu, hutakiwi kutoa siri ambazo haziwahusu mashabiki. Huwezi ukatuambia wakala anaenda huku mara mchezaji anaenda huku, lakini pia anaenda huku. Hapana, hilo ni swala ambalo unatakiwa ukae nalo wewe kama wewe. Kwa mfano tukizungumzia pia wakala wa Paul Pogba, ni wakala ambaye amempa thamani Paul Pogba, japokuwa tukiangalia pale Manchester United sasa hivi hachezi, kuna michezo anakaa nje, tunaweza tukasema ni majeraha, lakini hapana, ni kwa sababu anaaminika. Sawa, majeraha yanaweza ikawa ni changamoto, lakini bado thamani yake inabaki kuwa pale pale. Tukiangalia pia kuna tukio ambalo pia lishawahi kutokea la Clatous Chama, akaambiwa oh, Chama mara ataenda upande wa pili huko Yanga au vipi, lakini mwisho wa siku mambo yakabadilika na wakala kasimama kama wakala, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo hili kama wakala wa michezo, mimi binafsi sijalipenda. Wakala Mzozo, hebu tulia. Mawakala tufanye vitu ambavyo ni vya kiprofessional. Unapokuwa meneja wa mchezaji unatakiwa uhakikishe kwamba kwanza mchezaji anabaki kwenye thamani. Huyo Chama mnayemjua ama huyo Tuisila Kisinda mnayemjua, leo hii usingemjua kama wakala ama meneja wake asingeamua kumpa thamani mchezaji. Kwa hiyo hebu tuache uswahili. Uswahili umeisha kweli, sisi ni Waswahili, lakini katika mpira tuache uswahili. Sasa kama una comment basi dondosha hapo chini. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, lakini pia mitandao yetu ya kijamii iko pale pale. Facebook ni Talent Online TV, Instagram ni Talent Online TV, YouTube sasa si ndo Talent Online TV. Dondosha comment hapo na mimi nitaisoma. Asante. Kwaheri.